Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain wa ba'du. Kwanza ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tumwambie ni karibuni sana hapa Kidoti kwenye msikiti wa Ijtimai. Watukufu wa Islamu, hawa tuwaonao hapa ni ndugu zangu kutoka Pemba ambao wanaishi mjini. Wamekuja hapa Kidoti maksudi kwa ajili ya kuja kunitembelea baada ya kurejea safari yetu ya Maka, na hasa pale walipopata habari kwamba wengi wa mahujaji wamerudi wakiwa hali zao sio nzuri, na mimi nilikuwa ni mmoja wa hao, lakini walillahi alhamdu, tunamshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, hali zetu zinaendelea vizuri, na tayari kwa siku ya jana tumeanza darasa zetu, na muda huu baada ya kuachana na wageni hawa pia inshallah tutaendelea na darasa zetu kama kawaida kwenye msikiti huu wa Ijtimai. Tumeonelea ndugu watazamaji wapenzi wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV kulidhihirisha hili kwenu kwa ajili ya kupata faida, ili tuone namna ambavyo Waislamu wanatakikana waishi na faida gani hasa hupatikana pale ambapo Muislamu atatoka kwa maksudi kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu. Kwanza niwaambieni ndugu zanguni, karibuni sana, na hili muliloliamua kwa maksudi ni jambo kubwa la kheri ambalo husababisha pepo. Muislamu anapotoka kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu, au Muislamu anapokwenda kumuona ndugu yake Muislamu akiwa ni mgonjwa, kwa hali zote mbili, akiwa ni mzima umekwenda kumtembelea, au akiwa ni mgonjwa umekwenda kumuona. Kwa mujibu wa hadithi sahihi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari kwamba Mtume amesema, man aada akhahu, mtu atakayekwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu akiwa mgonjwa, au zara akhahu fillahi, au akaenda kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya Mungu, basi nadahu malakum minas samai, kuna malaika mkubwa kutoka mbinguni huwa ananadi kwa kusema, kwa kumwambia mtu yule au watu wale, antibta, kwamba wewe fulani umekuwa ni mtu mzuri leo hii, watabawaata fil jannati manzila, na umeshajiandalia leo hii kwenye pepo makazi mazuri. Kwa hiyo nimwambieni ndugu zanguni, Sheikh Faqihi na wenzako mliokuja kuniona, kwamba hongereni sana na mmepatia sana, na huo ndio utu na huo ndio Uislamu, kupata siku kwenda kumuona ndugu yako Muislamu hata kama ni mzima, licha ya kuwa kwamba anaumwa. Leo hii kama ingelikuwa ndiyo siku yenu ya mwisho ya kuishi hapa duniani, basi ingelikuwa mumejiandalia makazi mazuri peponi. Na hili tunatoa wito na ukumbusho kwa ndugu zetu wote duniani kwamba popote pale utakapokuwa umetoka kwa maksudi kwenda kumtembelea ndugu yako Muislamu kwa ajili ya Mungu, lililokutoa ni hilo tu, si kwa ushabiki, labda muko timu moja, muko chama kimoja, basi malaika huwa ananadi kwa kukuambia neno hilo kwamba umekuwa ni mzuri na mwendo wako leo hii umekuwa ni mzuri na umeshajiandalia peponi makazi mazuri. Kwa hiyo tunasema hongereni sana kwa hili, Lakini si hivyo tu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema watu watatu ni watu wa peponi. Akasema kwamba nabiyun fil janna, mtume yoyote ni wa peponi. Annabiyun fil janna, mtume ni wa peponi. Wasiddiqun fil janna, na mtu mkweli sana wa maneno vitendo, huyu ni wa peponi. Lakini la tatu akasema warajulun zara akhahu min nahiyati lmisri la yazuruhu illa fillah, na ndugu atakayetoka masafa kwenda kumtembelea ndugu yake Muislamu na hamtembelei kwa ajili ya lolote kama si kwa sababu ya Mungu, na yeye fil janna, ni wa peponi. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu awafikishe haya kwamba ziara hii ambayo mmetoka kwa maksudi kuja kuniona, angalau tuonane, tusalimiane, kwanza ni ishara ya upendo, na hilo likiwa ni sahihi, tunamuomba Mwenyezi Mungu siku zote atujalie kuwa ni watu wa peponi, kwa sababu almar'u ma man ahabba, mtu siku ya Kiyama atakuwa pamoja na yule ampendaye. Kwa hiyo hili lililokutoweni huko linaonesha pia ni ishara ya upendo.